President, mwanasoja wa Raila Odinga. Iko kitu ambayo nilikuwa nataka kuongelea ambayo ilinisumbua sana kuhusu hii story ya Ong'ondo Were. Kitu ya kwanza nasema pole kwa familia, familia yake, kwa watu wa Kasipul Kabondo. Ong'ondo alikuwa mtu wa Raila Odinga sana. In Homa Bay County I think yeye ndiye alikuwa mtu wa Raila mfupa, si hata damu. Alikuwa anapenda Raila na alikuwa anaamini Raila Odinga sana. But kila kitu Mwenyezi Mungu ndiye anapanga. Siwezi judge kama alikuwa mzuri na siwezi sema ya kwamba alikuwa mbaya, kwa sababu mimi Mungu hajanipea uwezo ya kujudge mtu yoyote. Lakini ile naweza sema ambao nilishuhudia ya kwamba alikuwa mtu wa Raila Odinga sana na alikuwa anapenda Raila Odinga sana. So kwa upande yetu ya ODM na Raila Odinga tumelose pila kubwa sana katika Kasipul na katika politics ya Homa Bay County. Ile mimi nilikuwa nataka kusema ya kwamba watu wakisha kufa, sisi Wajaluo mara mingi sana tunapendanga kuweka nini, kuweka blame game. Unapata blame game hata kabla tuwachie maaskari wafanye uchunguzi, wanaweka blame game kwa huyu, kama ulikuwa umekosana na yeye ama ulikuwa mnaongeleshana na huyu marehemu, inasemekana wewe wanakushuku ya kwamba wewe ndio umeua. Nini kama ulikuwa na nini hata mahali mkikuwa ama mko mnaongeleshana ulikuwa umemuua. So mimi nasema watu wetu hawachange hii blame game, na hii blame game ijaanza leo. In 1985 wakati Ongili alikufa, mbunge wa huko Gem 1985, walilaumu jamaa fulani alikuwa anaitwa sijui nani Anguka. I think walikuwa wanalipa nani Anguka. Not Anguka, Anguka walilaumu huko. Walilaumu jamaa mwingine alikuwa anaitwa sijui nani, mpaka akashikwa, alikuwa na competitive wake kwa siasa katika Gem constituency. Mpaka jamaa alishikwa akawekwa ndani, ilikuwa inaitwa sijui Otieno somebody, aliwekwa ndani na mabodyguards wake na jamaa alikufia jela. Unaona competitive wa huyo Ongili wakati Ongili aliuliwa 1988, na huyo Ongili kukufa ni mtu alisemekana ya kwamba aliua Ongili ni Kibaki, kwa sababu Moi alikuwa amesema ya kwamba anataka kuchukua Ongili akuwe deputy wake, akuwe vice president wake. So ilibaki wachore na wakatumia Wajaluo na Ongili akapatikana kama ameuliwa huko side za Gem river fulani huko. Lakini sasa competitive wake ndiye alishikwa na akawekwa ndani na jamaa alikufia ndani. So hii blame game ilianza kitambo. Wakati huko alikufa, walilaumu PS Oyugi, walilaumu jamaa fulani alikuwa anaitwa Anguka, walilaumu watu kadhaa. Hata Oyugi hii kitu nilikuja kuchangia Oyugi kukufa pia. Unaona blame game, unaona? Na ilienda na watu wengi mpaka wadogo, hata wale wao najua hiyo noma ilienda na hao. Unaona? Saa hii Ong'ondo Were amekufa, ambao tumepoteza watu Kasipul wamepoteza, wameweka blame game, badala waache maskari wafanye uchunguzi yao, wasasema sijui nini, ku make it worse, wamekimbia wakaweka hii kitu pia kwa Raymond Omolo na ndugu yake. Raymond Omolo ni PS, Interior PS, anakuja kupigana na nini MP? Ni kama niseme Mbadi anapigana mbunge MCA wa Migori anaitwa Omamba, ndio ako na mdomo sana. Sasa Mbadi ametoka kuwa minister wa finance, ameenda kupigana na Omamba huyo, ule Omamba wa Omamba MCA huko Migori. Unaona, it makes sense. Unaona, wawache waweke nini, waweke wale wana maskari. Kenya iko na intelligent in Africa. Kenya ni inaongoza kwa intelligent. Tuko na nini ya serikali na tuko na watu wa kufanya uchunguzi vizuri. Na mimi najua kwa nini nani anapigwa hivi, Raymond Omolo. Raymond Omolo apigwi kwa sababu anataka kusimama. Raymond Omolo anapigwa kwa sababu hao wabunge wetu wengi walipewa kazi wasaidii. Magavanas wetu wasaidii, wanasaidia tu mali wameolewa, mali wameoa, mali walizaliwa, ndio wanasaidia, ndio wao watu wanapea kazi. Unaona? So Raymond Omolo sasa hii ukiangalia Nairobi, mimi sijai kuwa rafiki yake. Nimemsalamia mara mbili, nimemsalamia Mageta wakati president alikuwa huko nini, alikuwa huko Siaya tour ya Nyanza. Na juzi Rongo wakati nilikuwa natokea na watu walikuwa wanamsalamia wengi vijana, hapo nilimsalamia nikipita. So mimi sijai kuwa close na nani, sijai kuwa close na Raymond Omolo. But ile ukweli yenye iko wanampiga kwa sababu juzi alikuwa Homa Bay Kisumu, akapea vijana bodaboda, akapea vijana matri, akapea vijana chama yao, akaweka pesa.
Homa Bay kwao wamefanya the same. Sasa anapanga kwenda Migori ni Siaya. That's why wabunge wetu na magavanas wetu wengine ambayo wataki vijana wetu wakuwa empowered, wamegang against yeye, wanataka kumpaka matope ya Ong'ondo Were. Unaona? Na wanataka pia atoke kwa hiyo position yake ya PS wa interior. Unaona? So mimi nauliza watu wetu, hiyo wivu ya watu wetu ndio imefanya tuwezi endelea. Hamtaki kuempower watu, hamtaki kusupport watu, hamtaki kukua na watu, na mnataka wale ule mtaki kuempower watu, ule anataka kuempower watu ndio mnapiga. Jamani, this time round sidhani kama vijana wetu wa Nyanza wamekuwa wajinga. Sidhani kama wamama wetu wamekuwa wajinga. Nyinyi Raila Odinga anawapea kazi, anawapea governors, anawapea MP, senators na jina Raila Odinga na Mama Ida, lakini nyinyi mkishapewa hamtaki kupea vijana wetu. Ile kazi mnapea vijana ni piga huyu kwa podium, nyang'anya ule microphone, ngoja ule kwa njia, fanya nini nini, huyu asiingie kwa hii mkutano. Hiyo ndio mradi ambayo mnafanyia vijana wetu wa Nyanza. Na mimi nataka niwaambie viongozi wetu kutoka Nyanza, ombeni Mwenyezi Mungu azidi kukua, Raila Odinga azidi kukua hai na Raila Odinga azidi kukua kwa sini ya siasa, kwa sababu siku Raila Odinga atatoka kwa sini ya siasa, hata Mungu alisaidia sana kukuwa chairman ya AU, kwa sababu sasa ile kukimbizana watu wangekuwa.